Jambo bandugu yangu bakivusien, jambo bandugu bakinois. Mi kama naingia hapa leo nitaongea ile Swahili ili nyie batu ya Kin muisikie venye mimi niko nasema. Juu nikiongea Swahili yetu ya Kivu kuna bingine hamutasikia, bitabapase. Kwa hiyo mimi nitaongea Swahili ile yenye mnazoea ili nyie musikie. Mi kwanza kabla sijaendelea huko, nataka kwanza juu débat yenye iko kuma réseaux sociaux ni ya kulingana na benye huyu musicien huyu petit Innoss'B benye alienda kusema wakati iko na conférence ya presse pale Goma. Inapandisha sana batu bakinois paka banakuwa banasema bitu saa benye abana akili mukichwa, banaanza kufikiria saa bakivusien hatuna akili mukichwa. Innoss'B alibambia kweli, bakivusien bakifika Kinshasa banakuwaga traité kama ba étranger. Ça c'est vrai et vrai. Na kuna bitu bingi betuko naona sie bakivusien benye nyie bakinois muko nafanya, musifikiria sie hatuna akili ya kubiona. Na kenye mtajua Mkongo hakuna batu bako na akili, hakuna batu banasufriri juu ya Kongo zaidi ya bakivusien. Hakuna. Kama ni kuwa na akili nyingi juu ya Kongo, bakivusien ni bakwanza. Kama ni kusufriri juu ya Kongo, bakivusien ni bakwanza. Kama ni kuperdre juu ya Kongo, bakivusien tuko bakwanza. Alors nye bakinois benye amujapata hata souffrance ya Kongo, amuja perdre kwa ajili ya Kongo, munaanza munatuwekaga, munakuwa munatuweka saa ba étranger, na si hatuko ba étranger. Ukiangalia ba originaire ya Kongo bako Kivu, bako Kivu. Kwa mimi nataka ni balance message kwanza, mjue Innoss'B ya kusema kibaya, alibambia ukweli, munamutraiter ni Munyarwanda. Musikilize kwanza benye Tshisekedi alisemaka juu ya abo Banyarwanda be munasema.
Likambo ya mibale ezali oyo eza na Sud Kivu, na oyo babengi ba Haut Plateau, Minembwe, Uvira, Fizi, nde esika makambo misusu ya mabe mazali kolekana, me miso na biso mpe ekangami te. Kuna ezali bandeko na biso ba communauté nde bazalaki nano na matata ya kovanda kati na bango. D'un côté tozalaki na Banyamulenge, de l'autre bandeko na biso misusu Babembe, Bafulero, Barega et tout ça. Alors sikoyo na kovanda na bango, boyebi na mboka bato mosusu bapréféraka kozala na bibwele na bango, banyama na bango, bamisusu bapréféré kozala na bilanga. Cohabitation wana nde ebota baproblème. Na baproblème wana eye kobota koyinana, bandeko misusu baza koboya bandeko na biso Banyamulenge, babi bozonga epa na bino na Rwanda. Me nga nalingi naloba boye, Banyamulenge bazali Bakongolais.
Sasa kati ya hivi benye Tshisekedi anasema hapa na benye Innoss'B alisema, ni nani Munyarwanda?
Mais ce que vous oubliez, Mie na nyie Kinshasa, on est traité des étrangers plusieurs fois. Donc hata ujifea, hata alikujibia mka message anakuwa gentil, c'est parce que yana yake nikakuwa na huyu gentil niko na déstabiliser ndugu yake.
Ni nani ndugu yake na Mnyarwanda? Familia ya Innoss'B iko na bandugu baliuawa na Banyarwanda. Bakivusien, chaque jour, presque chaque heure, tuna perdre mutu anauawa na Banyarwanda. Nyie Bakinois muko kimya. Pesa zote ze zinakuaga Mkongo, ressources zote za sous-sol ze ziko Mkongo, 80% iko Mkivu. Kinshasa n'est rien. Kama Kinshasa, kama Bakivusie bako na kufa kila siku kila siku, nyie Bakinois ndo muko na uwa batu Kivu. Muna créer ma rébellion zenu, afu munazitupa huku Kivu, zianze kupiller, zianze kuchukua mali, zinapeleka Kinshasa, kule kwenye mali zilitoka, munaacha munaua batu. Afu munajiweka seo Barwandais, Barwandais, c'est vous les Rwandais. Votre frère Tshisekedi alobi ba Rwandais baza bandeko na biso, mais bandeko na biso te bato ya Kivu. Bino boyebi tango nini tobandaka kubunda na bango? Ti lelo tozobunda na bango. Hatukwaki bandugu na Barwandais. Lakini nyie Bakinois ndo bandugu ya Barwandais. Tunajua Mswahili yeyote tu, mtu wa Est akifika huko Kinshasa, akipanda juu mnapiga risasi. Hivi munaona kama tunasahau jinsi mlimuuaga mzee Kabila, Laurent Desire Kabila. Si nyie Bakinois ndo mnamuua. Ya? Bako bengi naweza hesabia na ninahesabia. Leo mnasema président wenu anatangaza kama Rwanda ndo agresseur wa Congo. Bien sûr. Muna reconnaître kama agresseur wa Congo ni Rwanda. Lakini angalia sasa Kinshasa. Mpaka leo niko nasema Bakivusie bako mu prison juu balikuwa banapigana na Mnyarwanda. Lakini Banyarwanda bako na circuler mu Kinshasa tena librement bila kuzuiwa na mutu. Na mulisha jua haba ndo ba agresseur wetu. Lakini Bakivusie be balikuwa napigana na bale batu munabaweka mu prison, bako mu prison ya Ndolo, bengine bako mu prison ya Makala. Juu balikuwa napigana na Rwanda. Munabatia mu prison mpaka leo. Lakini ba Rwanda bako na circuler mu Kinshasa. Sasa tuseme nani ndo adui wa Kinshasa? Si Kivusie ndo adui wa huko. Ingekuwa se ba Rwanda ndo ba agresseur ba Congo, musingeweka ba ndugu yenu Bakivusie mu prison afu mubaache ba Rwanda. Mungeweka hapo ba Rwanda mu prison afu bandugu yenu Bakivusie mubaachilie. Lakini kwa kuwa nyie munatuweka kama sie ndo agresseur ya Congo, Bakivusie ndo ba agresseur ya Congo, sie ndo muko nafunga afu Banyarwanda munabaachia. Et j'ai dit et je répète, bientôt je dois proclamer la balkanisation du Congo. Le Kivu va se séparer au Congo. Parce que haitawezekana kila siku ba président batakuwa banaingia, hakuna mwenye atajibaser na Kivu. Banani banafanya byabo, hakuna mwenye atajibaser na Kivu. Na mali za Kivu ndo zinaswanye Kinshasa. Mnafanya kila kitu juu ya mali za Kivu. Mnatuia bandugu yetu, batoto banabakia bayatima, bamama banabakia bajane, batu kukimbia nchi yabo. Nyie Bakinois hivi ya kusema ase ni Rwanda, mbona mnadanganya sana? Si nyie ndo munaenda kamata Rwanda, mnaingiza Kivu juu mwanze kuchukua mali mugabulane na Rwanda. Mnafikiria hatujui? Sie Bakivusie tuko bajinga? Innoss'B anabambia ukweli kwa tabia yenu, labda mnaweza kubadilisha ile mentalité yenu, lakini nyie ndo mnaongeza sasa. J'ai dit et je le répète, bientôt je dois proclamer la balkanisation du Congo.